Kuwakaribisha wageni wote, nikianza na mwenyekiti taifa. Asante sana kwa kuhudhuria kikao Mheshimiwa Amani Mbijima. Na nikichukua nafasi hii kuwaomba kwa wakurugenzi na wageni waalikwa wote mpate kujitambulisha ili mwenyekiti aweze kuwafahamu mahudhurio yenu, alafu tuendelee na kikao.
Mimi naitwa Philibian John, ni meneja wa mkoa Mass Security.
Bwana Jacob Yambi ni meneja wa tawi Mass Security.
Asante sana, naitwa Moses Petro, ni meneja wa Apartment Security.
Nashukuru kwa nafasi. Kwa majina naitwa Musa Halifa Idi, ni mwakilishi toka Suma JKT Guard.
Kwa jina naitwa Matias Nange, meneja wa tawi la Mass Security.
Kwa majina naitwa Emmanuel Zakayo, mwakilishi kutoka Kindai.
Kwa majina naitwa Fabiano Maganga, mwakilishi Full Commander tawi la Babati.
Kwa jina naitwa Teresia Manimo Lucas Mbaha, ni msimamizi wa kampuni ya ulinzi tawi la Babati Full Commander.
Wakurugenzi, asanteni kwa utambulisho mfupi. Karibuni sana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye kikao hichi cha Kanda Kaskazini, na hichi ni kikao chetu cha kwanza katika mkoa wa Babati, na tutaendelea kuwa na vikao mara kwa mara kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakumba wakurugenzi na kwa lengo la kuinua taasisi na makampuni yetu ya ulinzi Tanzania. Na nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wangu wa Kanda Kaskazini kwa lengo la kumkaribisha, kujitambulisha mwenyewe na kuwasalimu na kumkaribisha mwenyekiti taifa wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Karibu sana mwenyekiti.
Majina naitwa Gabriel Hosea Bondai, mkurugenzi wa Full Commander, kampuni ambayo ofisi yake iko Arusha na hapa Babati kidogo, Iringa kidogo na Dodoma, na sasa hivi na Dar es Salaam kidogo nimeona kuibia huko. Baadhi ninawafahamu kama ndugu yangu Mwondoko, tumekumbana naye sana kwenye mambo haya ya awali ya vyama vyama huko, na huyo mzee wangu wa bwana wa Suma huyu tumeshakaa naye kidogo, namfahamu mzee wa Kinyaturu pale. Sasa ndugu zangu, mimi ninawaombeni, hili jukumu ni la sisi sote. Hili jukumu tusipongangamara, haka kadogo tunachokapata katakimbia asubuhi kweupe. Ona sasa, huyu ni Bwana Simba, ni mstaafu wa jeshi na yeye pia ni diwani huko Karatu huko. Kwa hiyo mwekazi na wetu ndio huyu. Namkaribisha mwenyekiti wa taifa, mkurugenzi wa Apartment Security, Mr. Amani Mbijima. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Asante. Awi wa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ninayo faraja kubwa kabla ya yote, kwanza sifa na utukufu nazirudisha kwa Mungu Muumba. Mwenyezi Mungu ametupa uhai, ametufanikisha, ametuwezesha mpaka leo tumekutana hapa. Mimi kutoka moyoni mwangu tuseme hapa ndo sehemu ambako lilitoka jiwe la msingi. Nimeshapambana sana mapambano mengi huko nje, lakini nikasema hapana, haiwezekani pale mimi nilipotokea napishana na wenzangu hawaelewi nini kinaendelea, alafu wanasikia mbali, siwatendei haki. Na kimsingi siku zote tumekuwa tukishirikiana katika majukumu yetu, tunaishi vizuri, tuna upendo mkubwa, tofauti na itikadi nyingi sana zilizowahi kuwepo na zilizopo, lakini bado hamkujali, mkasema kwamba hapana, tutakaa pamoja ili tuweze kujadili masuala mapana ya sekta binafsi ya ulinzi Tanzania. Thamani yako ni kubwa mahali hapa, na unaweza ukaongea neno moja likabadilisha hii sekta. Siku zote usipoongea utaongelewa. Siku zote usipotokea maana yake watakupangia watu maisha. Sasa na sisi tuliona tusipangiwe, kwa sababu tunaweza kukaa pamoja tukajadiliana na tukafikia maazimio.
Ya nini kifanyike katika sekta binafsi ya ulinzi ili tuweze kushauriana na mamlaka na mamlaka zijue hali halisi ya utendaji wa kazi zetu, lakini pia nini tunahitaji, lakini na sisi wajibu wetu ni nini. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme najisikia faraja sana na niwakaribishe sana, asanteni kwa kufika. Hii ni ziara yangu ambayo ilianza tarehe 3 kule Moshi. Serious kule na kwenyewe wakurugenzi walijitokeza na maofisa waandamizi. Tulifanya kikao kizuri na kupata viongozi, lakini na tulisikiliza changamoto nyingi, lakini tukakumbushana wajibu wetu kama wakurugenzi na maofisa waandamizi ambao kimsingi jeshi la polisi linatutegemea katika kuhakikisha kwamba usalama wa ndani ya nchi uko vizuri. Kwa hiyo sio jambo dogo tunalolifanya, na hasa ukiangalia kwamba ni mchango ambao tunao sisi kuhakikisha kwamba hii jamii inaendelea kusurvive na mali ziko salama. Kwa hiyo unyeti na changamoto na wajibu wetu tutaendelea kuona ndani ya ajenda. Tulienda Arusha pia tukachukua changamoto na kukumbushana wajibu na kupata viongozi pale na tukaja hapa. Kwa hiyo Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania sisi hatukutaka kuangalia itikadi, lakini tulitaka tutengeneze chombo ambacho kitatufanya tuwe tunaweza kukaa pamoja, kubadilishana mawazo na isitokee mtu mmoja kuweza kumdharau mwenzake au kumuona mwenzake anafaa tu kuamliwa bila kuweka maamuzi yake. Mimi hapa ninajua kuna wakurugenzi, lakini pia kuna wakurugenzi watarajiwa, lakini pia kuna maofisa waandamizi wa sekta binafsi ya ulinzi Tanzania ambao kimsingi kwanza wana uzoefu mkubwa sana na ni wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Karibu sana. Karibu sana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri leo tarehe ya leo tufanye kikao Manyara ili kukamilisha ziara yangu mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania kanda ya Kaskazini, kabla sijaenda tena kanda nyingine. Nafikiri baada ya kutoka hapa itakuwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kujadiliana changamoto zetu, lakini hapa tupo kwa ajili ya kukumbushana umoja ni nini, kwa sababu sisi tulishawahi kuwa huko nyuma, tuko kwenye vyama ambavyo kimsingi sisi hatujaja kuviongelea, lakini kimsingi kuna vitu ambavyo vilishawahi kuwekwa kisekta ambavyo havikuwa salama na havikuwa vizuri kwa maslahi yetu. Na sisi kama umoja tumeongea na mamlaka na mamlaka zimetuelewa kwa tafsiri iliyo sahihi. Tutaangalia humo ndani kwenye changamoto zipi tumefanyia kazi na zipi tunatakiwa kuendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo baada ya kusema haya na briefing nyingi zilizotolewa na mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini, mzoefu kabisa katika sekta binafsi ya ulinzi, lakini pia ni mstaafu wa jeshi by professional, ni mtu ambaye anajua vizuri kabisa sekta ya ulinzi wa ndani, ulinzi wa nje, lakini pia pamoja na ulinzi binafsi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, afande mshauri wa mgambo wilaya, karibu sana, na ndo niliko kwenye briefing ili tuweze kufungua kikao. Kwa hiyo uwe na amani kabisa, na tumekualika hapa kwa sababu tunashirikiana katika majukumu mengi sana ya kazi zetu za ulinzi, na huko hapa unaendelea kutupatia askari wako ambao kimsingi tunawatumia, lakini unatushauri katika mambo mengi tuweze kufanya kazi ya ulinzi yenye tija. Kwa hiyo sisi uwepo wako wewe tunajisikia vizuri. Sisi tunavyokusanya changamoto za namna hii, manake tutachukua ripoti nzima ya changamoto zote tulizoziongelea kwa kanda ya Kaskazini, tutaziandika kuzipeleka kwenye mamlaka husika ili mamlaka ziweze kufanyia kazi hizo changamoto tulizo nazo, ikiwepo pamoja na kumpa nakala afande ya IGP ambaye kimsingi amepewa dhamana ya kutoa kibali na kutusimamia sisi, kuturatibu, lakini pia na kutusikiliza. Kwa hiyo karibuni sana.
Afande IGP alitoa maelekezo kwa kampuni za ulinzi kwamba kampuni za ulinzi zinatakiwa kuvaa sare za dark blue, lakini kila kampuni na nembo yake.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Sasa ukimpeleka mlinzi kwa mteja akampenda,
Ndio. Ndio.
na baadaye anaona hakuna kifungu chochote ambacho umeandika kwamba basi asimmilikishe, akammiliki mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nao anakukatisha mkataba, haongezi.
Mm.
Sasa yule mlinzi anaamua kumvalisha sare yake sasa ambayo haina nembo.
Ndio.
Katika sehemu ya wilaya hii mimi nimeona karibu maeneo matatu,
Ndio. Ndio.
na hasa kuna shule moja hapa juu sare yake na karibu kufanana fanana hata na jeshi la polisi,
Ndio. Sawa.
lakini unaweza kwenda pale sheli ya Mtei ukakuta kuna sare ambazo zinafanana kabisa na kampuni za ulinzi.
Ndio. Ndio.
Na ni hatari mno. Mlinzi anapozunguka hata usiku, sawa kaguliwi na nini, anapozunguka usiku anakutana labda na wakaguzi wa jeshi la polisi wanaozunguka kwenye doria yao, basi wanaamini kwamba huyu ni mlinzi wa kampuni ya ulinzi. Sasa sijui jeshi la polisi na tafsiri vipi jambo hili liko katika wilaya hii.
Kile hiyo inakulenga sana afande. Hiyo moja kwa moja ni kuachie wewe. Karibu afande.
Nashukuru. Asante mwenyekiti.
Ndio.
Na asante muuliza swali. Nafikiri nilipoanza kuongea nilisema kwamba wakati mwingine kila kitu kinaletwa polisi, kinalengwa polisi. Polisi ni sawa. Inapofikia hatua hii ya kwamba mmegundua kuna mtu kapendezewa na mlinzi ambaye alipelekwa na kampuni fulani, lakini mwisho wa siku akampenda akamchukua moja kwa moja, lakini mtu huyo sasa anavalishwa sare zinazofanana na makampuni ya ulinzi, ile ya kwake haina nembo. Ni vyema kuliripoti, liripoti moja kwa moja. Njoo ofisi ya kamanda, wapo wasaidizi wake, tupo pale, tutamuita huyo mtu, atatuambia ni kwa nini mtu huyu anavaa sare za walinzi lakini haina nembo. Atatoa jibu kama hilo lilosema kwamba yeye mwenyewe kampenda, kaamua kumvalisha. Sasa kama kaamua kumchukua yeye moja kwa moja, kuna masharti atapewa kwamba masharti hili la kuvaa sare ambazo zinafanana hivi lilishakubaliwa au watu wameshalipitisha kwamba niwe ni walinzi ambao wanatambulika wanatoka kwenye kampuni fulani na lazima awe na nembo. Sasa kama we huyu umempenda, mtafutie nguo zako mwenyewe ajulikane kwamba huyu ni mlinzi wako wewe, sio kwa kupitia mwamvuli wa uniform za makampuni mengine.
Ninakumbuka siku za nyuma jeshi la polisi liliwahi kuwaita hawa wateja wetu ambao ni matajiri wanaotuajiri na kuwauliza kwamba mnalindiwa au hamlindiwi.
Ndio.
Sijui kama inaendelea mpaka sasa hivi, lakini hiyo ni changamoto moja ambayo sio nzuri kwa kweli.
Ndio.
Unaweza kupatana na huyu tajiri yako unamlindia hapa, mwingine yuko katikati hapo, mwingine amekubali, huyu hajakubali, halindiwi. Na kwa kuwa walinzi wanapita pale mara kwa mara, basi akawa anawatumia hivyo, na ukimshauri ili uweze kumlindia hakubali. Lakini kitu kiharibika, utashangaa mlinzi amekamatwa, anakuja kuchukuliwa na polisi, anapelekwa ndani, na yule mtu halindiwi na kampuni. Polisi wanasema amekamatwa kwa mazingira na anaenda kwenye kesi huko. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa sana, na sijui tutawafanyaje hawa watu ambao wako katikati ya wengine ambao wamejiunga wanalindiwa. Maana kipindi cha nyuma waliwahi kuitwa hapa hapa, wale ambao hawalindiwi waliitwa na wale ambao wanalindiwa wakaitwa. Sijui sasa kama hiyo wanaweza kutusaidiaje. Na huyo mtu anatunyonya kwa sababu walinzi wanalinda pale, yeye hakubali na anaishi pale pale, anawatumia walinzi hawa ila hatoi kitu chochote. Ila tatizo ikitokea anamuuliza mlinzi, je, hujaweza kuona?
Swala la ulinzi ni swala la hiari, kwamba mimi nataka kulindiwa au mimi sitaki kulindiwa. Kwa hiyo kama hilo linatokea na uhalifu umetokea pembezoni ambapo sehemu mtu halindiwi, amechukuliwa mlinzi wa pembeni ambaye yeye ana sehemu yake inalinda na iko salama, nafikiri ni swala la kiupelelezi. Hilo ni swala la kiupelelezi, na siamini kwamba huyo aliochukuliwa kwenda kuhojiwa ataweza kufunguliwa kesi. Anafunguliwa kesi?
Mimi mwenyewe nimeshafanya kesi ya aina hiyo, na mimi sio mlinzi. Wakasema kampuni ipo inalinda, kwa nini msiwakamate wale viongozi? Mimi kiongozi nilikuja kukamatwa na nilifanya kesi mahakama ya wilaya muda mrefu, mwaka mzima naendaga kwenye kesi kama hiyo.
Matokeo yalikuwaje? Samahani.
Matokeo mwishoni nikaja kushinda, mwishoni baada ya kusota mwaka mzima.
Reputation yako imeharibiwa.
Inaharibika kama unaenda mahakamani.
Yule mtu aliibiwagwa na wewe hujui chochote. Naona hiyo si mbaya sana.
Sawa.
Mimi nilikuwa naomba kama mnaweza mkawashauri hawa ambao hawalindiwi, labda kama kuna nguvu nyingine inaweza kutumika, mkawapa barua fulani nao waingie kwenye ulinzi.
Ndio nimetangulia kusema kwamba swala la ulinzi, kwamba mimi nataka ulinzi au sitaki ulinzi, hili ni la hiari. Na tukisema kwamba sasa huyu mtu polisi ingilie kati, kwamba lazima nawe ulindiwe, sijajua ye naye atalipokeaje, kwamba atasema sasa basi mimi nataka nilindiwe, haya nilindieni, gharama za ulinzi sisi ndio tumeenda kuomba, polisi ndio tumeenda kuomba kwamba tunataka nawe ulindiwe. Ina maana ni tuna imply ya kwamba nawe ulindiwe. Kwa hiyo sasa gharama za ulinzi mtazichukua nyinyi ambao mmekuja kuniomba kwamba ulindiwe.
Ndio.
Sasa tuseme tu labda pengine busara sasa itumike, lakini tukisema kwamba tutumie polisi kama polisi kwamba hapana, inabidi ulindiwe kwa sababu likitokea la huyu utakuja kumsumbua mlinzi wa huyu ambaye ana, hiyo inabidi ni busara itumike, lakini hatutakuwa na force kama polisi ya kumwambia lazima ulindiwe, kwa sababu kulinda ni gharama.
Nimefurahi sana kukutana na uongozi kwanza wa kitaifa. Kwa mimi na mambo yangu mawili kidogo. Ya sisi kama wawekezaji wakati mwingine tunajikuta tunakutana changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza, naomba lifike kama inawezekana. Unapofika sehemu unataka ufungue ofisi kwenye mkoa fulani, unalazimika kulipa leseni. Kwa mfano una ofisi 10, unakuwa na leseni ya biashara 10 kwa kampuni hiyo hiyo. Ingekuwa inawezekana tungekuwa na leseni tu moja inaweza kutumika nchi nzima, kwa sababu TAMISEMI ni ile ile. Kuliko leo naenda nikifungua kwa mfano ofisi Kiteto, ofisi ndogo, nataka niwe leseni ya biashara Kiteto kwa ndani ya mkoa wa Manyara kuna wilaya 6, natakiwa na leseni 6. Nisijaenda Arusha wilaya labda 5, natakiwa niwe na leseni 5 kama naweza kusambaza ofisi. Kwa kidogo hiyo ni changamoto.
Mimi nikijibu tu hili moja ambalo ni la leseni kila wilaya. Of course mimi nimeenda kwanza, nimefanya mkutano mkuu, mikutano mikuu zaidi ya mitatu minne, lakini nimetoka Moshi hiyo tarehe 3, tarehe 4 Arusha. Hiyo changamoto ilisahaulika, na ndio maana nakwambia kuna umuhimu wa kukaa pamoja. Lakini mimi nilishawahi kumsikia waziri wa viwanda Mheshimiwa Kijaji akisema kwamba yupo kwenye mchakato wa kufanya leseni kuwa moja kwa nchi nzima kwa biashara zote. Na hiyo ilitokea changamoto hasa kwa wale wanaouza nadhani nafaka, ndio waliosababisha na hiyo changamoto ionekane, yani kwamba kila geti walilokuwa wakienda walikuwa wanahitajika kufanyaje, kulipa ushuru, kulipa hiyo ili waweze kupata leseni. Kwa hiyo sasa sisi jukumu letu nafikiri kwa sasa ni kwenda kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuweza kufuatilia kwamba mchakato wa leseni moja kwa nchi nzima. Yani it doesn't matter kwamba bei itakuwa shilingi ngapi, hata kama ikiwa 200,000, 250,000, ni afadhali kuliko kulipa laki kwa 600,000 kwa mkoa mmoja, si ndivyo? Kwa sababu kama hivi na wilaya 6, manake kama kila leseni ni laki, manake ni 600,000. Kwa hiyo hilo lilikuwa tayari liko kwenye mchakato wa serikali. Kwa sisi kama taasisi sasa tuna jukumu la kuanza kufanya follow up ili tuweze kujua kwamba ule mchakato umefanyiwa kazi umefikia wapi, ili tuweze kuleta jibu kwa wadau. Kwa mimi nafikiri hilo jibu litakuja tutakapokuwa tunapeleka sasa changamoto zote na ufuatiliaji kwenye wizara mbalimbali ambazo tumeshachukua changamoto zake. Kwa hiyo hilo libaki kama ni la kufuatilia, lakini tayari waziri mwenyewe alishatoa na clip zipo kwamba alishasema kwamba anafanya leseni iwe moja.
Mwenyekiti, mimi changamoto tunalopata katika kazi yetu hii la ulinzi, changamoto kubwa ni sisi makampuni tulioko kwa hapa Babati mjini.
Ndio. Ndio.
Mlinzi anaweza akatoka kampuni, tuseme anatoka kampuni ya Tazama, kaharibu kule, aidha kaiba, alafu anakuja kwangu mimi na mwajiri.
Ndio. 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 Ndio.
Je, inakuwa sahihi?
Ndio. Ndio.
Na hili changamoto kwetu sisi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mlinzi anaharibu kutoka huku anaenda kwenye kampuni nyingine, alafu huyo mwingine atakayempokea anamtoa huko sasa kuja kuchukua malindo kwenye kampuni aliloliacha.
Ndio. Sawa.
Hili kwa kweli limekuwa changamoto. Je, wewe kama mwenyekiti unatusaidiaje katika hili?
Sawa sawa.
Asante.
Sawa, basi hilo nafikiri hilo ni la kwetu wenyewe, la kiutendaji. Ni la kiutendaji. Kwanza sisi kama Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania hatuamini katika kuharibiana kazi, ila tunaamini katika kusaidiana kazi. Na ndio maana sasa hivi kuna watu sasa hivi hatuna tena shida. Unaweza ukapata kazi Mtwara, kuna mtu Mtwara kule tutakupa kazi itaendelea. Na kwa mfano mzee Fulukamanda hapa ana malindo pale ya MKB pale. Lakini na mimi nilishaikuwa nayo hapa. Ni yeye yuko Dar es Salaam lakini amepata kazi. Kwa hiyo kwa sababu sisi tupo, anaingia contract, anasaini na anakukabidhi, bwana mimi kazi yangu hiyo hapo, utanikagulia, kila kitu, hamna shida na hakuna malipo yoyote kwa sababu tumeamua kufanyaje? Kusaidiana. Sasa mimi ninachofikiri ni kitu kimoja kwamba huyu mtu ambaye ana tabia hizo, sisi hapa Babati bwana tutakuja tutaambiana tu ukweli kwamba kuna mtu mmoja tu ndo alikuwaga na hizo tabia, sijui kama bado zipo, lakini ni mtu mmoja. Sasa ajirekebishe tu kwa sababu jamii inaenda inabadilika. Lakini the most of them sisi hatuna shida yoyote hapa, wala hakuna mtu wa Feribiani, wala sijai kumuona lindoni kwangu, wala intelligence sijai hata kumuona lindoni kwangu, si ndio? Kila mtu anatafuta kazi kwa vile ambavyo anafanya. Mimi nafikiri tupendane, lakini tuamini kwamba zile kazi tulizopata sio kwa ajili, unajua sisi walinzi tunachosahau ni kitu kimoja kwamba yani interest inakuja baadaye. Kazi ya ulinzi huwaga ni usalama kwanza.
Swali langu ni fupi, nataka nielekeze ofisi ya polisi kwa vile yuko hapa na ni mwakilishi.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Tunapata changamoto nyingi kwenye kazi, alafu tunakosa huduma ya haraka usiku. Je, anatuhakikishiaje sisi tulioko kazini kupata huduma ya dharura kwa tukio lililotendeka?
Ni vyema au ni washauri muwe na namba za simu ama za mkuu wa upelelezi na OCD na mkuu wa kituo, kwa sababu hizo gari ziko chini ya mamlaka zao. Wewe unaweza ukampigia simu labda afande RPC ukawa itachelewa, inaweza ukampigia RPC sasa naye inabidi amtafute OCD. Unaona ngazi inavyoshuka hiyo, antafute OCD, OCD antafute OCCID, OCCID ampigie mkuu wa kituo. Lakini ukiwa na namba direct ya OCCID ambaye kwa kawaida yule ndio kama kiraka halali. Kazi ya OCCID ni mgumu sana, hulali kila time simu na lazima iweko. Kwa hiyo mkiwa na namba ya mkuu wa upelelezi ni vizuri zaidi, kwa sababu yeye atatoa oda ya moja kwa moja na anakuwa anajua kila route ya hizo gari ambazo zinakuwa ziko kwenye patrol hapo. Lakini sio mbaya pia hawa watu wa askari ambao wanakuweko kwenye patrol wakawa karibu yenu pia. Wakawa karibu yenu, mkiwa na namba zao nao pia sio mbaya, kwa sababu wao wanakuwa kwenye field moja kwa moja.
Kwanza nimefurahi sana kwa kikao hiki.
Asante sana.
Unapata mwaliko huu, akasema mbona ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza lini.
Yes. Sahihi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu ambavyo vimeongelewa, kama mojawapo nikilinukuu moja inasema, aliongea nani, miondoko wa intelligence. Kuna swala linasema la kushtaki shtaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la kushtaki ni kweli baadhi ya walinzi wetu wanakuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, wanakuja kutoa shida zao. Mara nyingi sana wanaokuja direct moja kwa moja kwenye ofisi yangu, nachoshukuru namuuliza unatoka kampuni gani, nampigia muhusika, bwana kuna changamoto 1 2 3, imekaaje hii bwana? Ah, hiyo iko 1 2 3. Mlinzi bwana, wewe rudi kwa mkurugenzi, mtakwenda kumaliza wapi? Huko. Lakini kuna watu wengine Ambao apite ofisi yoyote moja kwa moja anaomba kibali, anaingia kwa DC. Akiingia kwa DC akisema mlinzi, cha kwanza anamuita mshauri. Mshauri, bwana, ni watu wako, kuna 1 2 3. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo. La pili ni kuchukua watu waliopitia mafunzo. Kuna changamoto kubwa sana. Asilimia kubwa hatuchukui walinzi waliopitia kwenye mafunzo ya jeshi la akiba, tunachukua ambao hawajapitia kokote. Hii ni changamoto. Lingine inatokea mpaka kuna baadhi ya makampuni unadiriki unampa silaha
Raia.
raia kabisa, hana mafunzo yoyote, lakini analinda na silaha. Mwenyekiti, hiyo kitu tunafanya ni kosa kubwa, na yupo.
Sahihi.
Mimi nazunguka sana bwana, umepitia mafunzo?
Sahihi.
Ah bwana mimi, alafu napita siku ana silaha. Jamani, hii ni hatari.
Sana.
Leo ameshika silaha salama, lakini la kitokea la kutokea, changamoto ndugu zangu.
Sana.
Kwa hiyo mwenyekiti lipo.
Sahihi.
Na lingine afande nani hapa, na utunzaji wa silaha. Silaha kutunza utakuwa na amara ya kutunzia silaha. Ukifanyia kazi rudisha kituo cha polisi.
Sahihi.
Hatufanyi kwa wale makampuni ya silaha. Silaha inakwenda lindoni, ikitoka lindoni inarudi ofisini. Ipo mwenyekiti. Jamani, huko kwenye utaratibu wa silaha ni mbaya. Leo tunakwenda kwa usalama, likitokea la kutokea, ndugu mkurugenzi, hii ni changamoto. Mwisho mwenyekiti, lingine make mengi tunayapata pale. Lingine ni lugha kwao tuliowaajiri. Tunaoajiri tuwe na lugha nao nzuri. Hizi changamoto zote za kwenda sijui kushitaki sijui wapi wapi, ukiwa na lugha nzuri hatufiki huku.
Sahihi.
Kwa hiyo tuwe na lugha nzuri na hao tunao waajiri.
Sahihi. Sahihi.
Tukishakuwa na lugha nzuri, hizi changamoto zote zinakwisha.
Yes.
Na kingine, tuwe tunafanya vikao na hao askari. Jamani, kesho nitakuwa na kikao, sikiliza changamoto zao, kwamba he jamani, hebu hata ukifanya kwa miezi miwili au mitatu, ita watu wako kanao kikao. Jamani, kuna changamoto gani? Kuna changamoto hii na hii na hii na hii. Tutakwenda. Bila hivyo kuna siku tutapoteza malindo, kwa sababu mtu unapomshtakia 1 2 3, kuna siku atakwambia bwana sikutaki. Nafikiri tukilifanya hivyo tutadumisha vizuri. Kingine, kuna makampuni ya haya ambayo mageni yanatoka mikoa mbalimbali. Umelizungumzia hapa, sijajua mna utaratibu gani. Kuna makampuni yanakuja hayana ofisi kabisa, hayana ofisi. Sasa mtu anafanyaje kazi alafu ofisi hana? Mwisho mwenyekiti, hebu tubadilike. Zaidi hapo tutapoteza malindo. Makampuni ya kigeni yanakuja kwa kasi na yako vizuri. Sasa itakuwaje sisi tuvune, tulime alafu tuvune, mtu anatoka sijui Dodoma sijui wapi, anakuja anakula hapa anaondoka.
Basi tupo tayari kukusikiliza kwa maoni, kujibu changamoto, lakini kwa maelekezo sisi tuko tayari kupiga kazi. Karibu sana afande.
Ulinzi wowote, kwenye masuala ya ulinzi wowote, sisi tuna slogan yetu kwenye jeshi la polisi Inaitwa nidhamu, haki na uadilifu ndio msingi wa mafanikio. Hiyo ndio slogan ya jeshi la polisi. Nidhamu, haki na uadilifu. Yakishakuweko mambo hayo matatu, nidhamu, haki na uadilifu, basi ndio msingi wa mafanikio. Kwa hiyo na mimi nitatembea kwenye hiyo slogan ya polisi, sitokwenda mbali sana. Tunaposema nidhamu kwenye ulinzi, katika ulinzi wowote nidhamu ni kitu cha msingi sana katika ulinzi, kwa sababu nafikiri imewekwa hivi kwa lengo ya la tunacheza na silaha. Ulinzi wote, ukitaja ulinzi basi ujue tunacheza na silaha karibu. Kwa hiyo bila kuwa na nidhamu kwenye ulinzi, basi huo ulinzi utakuwa ni unahatarisha maisha ya watu. Na ndio ikawa ni slogan, neno la kwanza katika ile slogan ya jeshi la polisi, nidhamu. Tuwe na nidhamu. Mpaka mnafikia hatua ya kuwa na makampuni ya ulinzi, naamini wengi mmeshapitia katika masuala haya ya mafunzo ya kiulinzi. Hebu kila mmoja avute fikira yake mnapoingia kwenye viwanja vile vya kwenda kulenga shabaha, nidhamu inayokuweko kule kwenye ile eneo, nidhamu ambayo inakuweko pale ni ya hali ya juu. Sasa nidhamu ile kule ukiichukua ukiipeleka kwenye kazi, sasa siku zote utafanikiwa. Nidhamu, ichukue nidhamu ya kule kwenye viwanja vya kulenga silaha, ichukue ile. Nimesema kwamba wengi hapa tutakuwa tumepitia kule ile sehemu, yani hata ile kuongea, basi huwezi kuongea kwanza mpaka unyanyue hivi mkono, huwezi kuongea. Nataka jamani, hivi ndio uje uguswe, wewe unasemaje? Tena hiyo kuongea kwako unaongea kwa utulivu mno. Kwa sababu ya nini? Silaha zilizoko pale. Wengine wanaweza wakatumia zile pale pale kusema huyu jamaa nilikuwa na bifu naye, hapa hapa tunamalizana leo kwenye viwanja hivi. Sasa lile pale ichukue nadharia ile ya kule, halafu ingize kwenye kazi. Neno la pili kwenye ile slogan yetu sisi ni haki. Haki. Kama unafikia hatua ya wewe kupokea kutoka kwa mtu ambaye amekupa kazi, basi mtendee haki. Mtendee haki ipaswavyo. Bila kumtendea haki, basi hicho na wewe unachokipokea kutoka kwake unakuwa hapo ume sijui nitumie neno gani vizuri, lakini ni kama wizi. Ni kama wizi kwa sababu kwenye sheria zile za mikataba, kwenye sheria za mikataba kuna neno linaitwa consideration. Kwenye sheria yote ya mkataba kuna consideration. Consideration ni nini? Consideration ni kile ambacho wewe unakiangalia katika makubaliano yako na yule mtu. Kwa hiyo kama umepata haki yako baada ya kumfanyia mtu kazi, na wewe mpe haki yake kwa kumfanyia kazi yako efficiently.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ninafikiri kule Moshi tulichukua changamoto nyingi sana, lakini pia na Arusha, lakini na hapa pia. Na nimefurahi kwamba mmefunguka, changamoto ni nyingi. Tunawashukuru mamlaka afande wa JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi wako hapa. Na then tupo kwa ajili ya kujenga. Basi mimi niseme kwamba hii taasisi si tuliokuja nayo, uwe ofisa mwandamizi uwe mkurugenzi, una tatizo la aina yoyote, kuna uongozi wa kanda leo wa mkoa utapatikana hapa na uongozi wa taifa upo. Sisi hatujawahi kudharau changamoto ya mtu. Huko kuna masuala ya kusaidiana, kuna masuala ya nini, kuna masuala sababu ilifika mahali mkurugenzi anafariki, yani hata jeneza inashindikana, yani mtu anapambana.
Mtu anaumwa hadi anakatwa miguu, labda sukari na hana mtu hata kwenda kumuona kwamba bana umeumwa bana, shika hichi hebu kikusaidie. Yaani ilikuwa ni hivyo. Kwa sisi kama taasisi tumeona hapana, haifai. Kama taasisi lazima tupeane nguvu katika umoja. Kwa hiyo kuanzia leo tuwe wamoja, tufanye kazi kwa kupendana, lakini hasa zaidi tuimarishe kazi ili hata afande IGP akikaa kule awe anasema bwana, mimi leo natingisha miguu kwa sababu sekta binafsi ipo. Watafanya nini? Watafanya kazi na waamini. Tujitoe kwenye kashfa ambazo hazina kichwa wala nini wala miguu. Na tunapoendelea kukutana na tunapoendelea kuongea na tunapoendelea kusikilizwa na mamlaka, tunaendelea kuwa imara. Ndio maana siku hizi hauoni hata vituko kama vile vya zamani. Zamani yani kampuni zilikuwepo zinafanya vituko kwa sababu kama imeachwa, kama imetelekezwa. Lakini sasa hivi watu wako smart na tunafanya kazi smart. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo, hii ajenda ya changamoto zote zitachukuliwa, zinazotakiwa kupelekwa kwenye mamlaka, na kila tulikopita, kila mamlaka zitapata nakala.